Walillahi ala nnasi hijjul bait, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ahibai wa ahbaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, الكل منا يدرك تماما بأننا في أشهر من أشهر الحج والعمرة وموسم من مواسم الحج والعمرة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, awali ya yote nakuhusieni, lakini pamoja vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala muhimu na adhimu, swala la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kila mmoja kati yetu anafahamu tunaishi ndani ya ile miezi mitukufu, miongoni mwa miezi ya maandalizi na kutekeleza ibada ya hija na umra, lakini tupo ndani ya msimu katika misimu ya ibada ya hija na umra, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hija ina miezi yake inayojulikana, ambapo mimi na wewe na yule aliyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kipato, nafasi ya kuhakikisha anatekeleza ibada, nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, nguzo ya tano, kwenda kuhiji Maka. Unapokuwa ndani ya ibada ya hija, na yeyote aliyefaradhishiwa, aliyewajibikiwa na ibada ya hija, mambo yanayotakiwa kwake anapokuwa ndani ya ibada, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, asizungumze upuuzi puuzi akiwa Maka, maswala ya habari zako za mipira, Simba Yanga, chama CCM, Chadema, Kafu, TLP, achana navyo huko. Kule ni Mungu tu, kule ni Nabii Muhammad, wala hakuna kufanya uovu kule. Watu hawafanyi maovu, watu hawagombani, watu hawanuniani, watu hawakatani udugu, wala hakuna kujadiliana jadiliana, discussion za kidunia kule hakuna. Alhaju lughatan alqasdu, neno hija kilugha lina maana ya kukusudia, kuazimia. Inshallah Mwenyezi Mungu akinipa afya njema mwakani najipanga kwenda hija, au biidhnillah mwaka huu kama Mwenyezi Mungu ataniruzuku nafasi nitakwenda. Alqasdu alazm shar'an, alqasdu ila ziyarati baiti llahi alharami linusuki, Kukusudia kuzuru, kutembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziara yenyewe si ya kwenda kufanya shopping. Shopping ipo, lakini ni nusu kwa ajili kwanza ibada kwanza, afu mambo mengine baadaye. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi, yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa nafasi, amemruzuku, anatakiwa akatekeleze hii nguzo ya tano kwa mujibu wa nafasi yake aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, na itakuwa miongoni mwa haki anazotakiwa kutendewa Mungu na mja wake ni kwenda kuhiji, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an Al-Imran 97, walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Ana haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana haki ya kutendewa na waja na watu. Haki yenyewe ni kwenda kuhiji Maka, man istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye ana uwezo wa gharama za kutoka anapoishi mpaka kufika Maka, akatekeleza ibada, akakaa masiku yote kule na akarudi bila kutetereka. Lakini anapoondoka huku hali ya kuwa kaiacha familia yake salama wasalimini. Hija haiendwi kwa mkopo, haiendwi kwa kuazima pesa. Hakuna hija hiyo. Hija inakwenda inaendewa kwa mujibu wa nafasi ya yule mtu mwenyewe anayetaka kwenda hija. Lakini pengine mwingine ameamua kutasadaka, akasema nitapeleka watu wawili au watatu tabarukan, kwa ajili ya kutaka baraka na thawabu. Mimi uwezo nao, nimehiji na kupeleka, nenda. Wewe unaokwenda huna tatizo, ibada yako inasihi tu, kwa sababu umepelekwa, umewezeshwa, na ulichowezeshwa ni kwenda kufanya ibada. Usipewe nafasi kusema mbona nipeleka ukahiji, sina nyumba, nijenge nyumba. Hilo sio gharama, sio lengo la yule aliyekupa nafasi wewe. Na sisi tunayetoa nafasi hizi, tunaowapa nafasi nao tuangalie hawa nyumbani wako vizuri, familia zao zinaishi vizuri, tuwawezeshe safari, lakini pia na gharama za nyumbani watakapoondoka. Walillahi ala nas hijjul bait, ana haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake kumtendea Mungu kwenda kuhiji Maka. Hijjul bait na hajjul bait, unaweza kusema hivyo. Ukisema hijjul bait wa qaraa Abu Jaafari wa Hamza wal Kisai wa Hafsu, wenyewe wamesoma hijjul bait fi ilmi alqiraat, wa qaraa al-akharuna hajjul bait. Idhan, kwa hiyo haki yangu mimi na wewe kumtendea Mungu ni kufanya ibada, lakini haimaanishi kwamba wewe ukifanya ibada una jambo umemwongezea Mungu. Ibada yako kwa Mungu unajilipa mwenyewe, wala kutokwenda kwako eti unampunguzia Mungu jambo la, isieleweke hivyo.
Salam. Ibrahimu alayhi salam alipoambiwa waadhinu fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajjin amiq, huru safi, ukarabati na ujenzi wake umekwisha timia, umeujenga wewe na kijana wako Ismail. Pale mlipojenga mkamaliza, mkafanya maombi, mkanyanyua mikono juu kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. E Mwenyezi Mungu, tukubalie amali yetu, ujenzi wa nyumba yako. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubaraka, hakika nyumba ya mwanzo iliyotayarishwa kwa ajili ya watu, nyumba kongwe, Baitul Atiq, ni ile nyumba iliyopo Makka, ni ule msikiti mkongwe. Futa taswira, vuta taswira toka enzi za Nabii Ibrahimu mpaka Nabii Muhammad. Sisi na Nabii Muhammad tumeachana masafa mangapi? Na hii inatufundisha tunapofanya mambo yetu tumkabidhi Mungu. Walipoiandaa wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaida wa Ismail, kumbuka waliponyanyua msingi, foundation ya msikiti ule, Nabii Ibrahim na mwanake Ismail wakanyanyua mikono kumwomba Mungu, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. E Mwenyezi Mungu, tukubalie hii ibada yetu tulioifanya kwa ajili ya kuboresha nyumba yako. Hakika wewe ni mwenye kusikia tena mjuzi wa siri. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akamwambia waadhin fil nas, watangazie sasa watu msimu wa hija, waje kukusudia nyumba hii niliyoiandaa, kufanya ibada hapa, kutafuta haja zao, mambo yao, mafanikio hapa. Yaatuka rijala, watakujilia wale waliokwenda kwa miguu kuja kuzuru hapa, kuja kutembea. Wa ala kulli dhamiri, na wengine watapanda vipando, ngamia, farasi, magari, madege, meli, watakuja. Yaatina min kulli fajjin amiq, watakuja kutoka pande sehemu mbalimbali za ulimwengu. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Baada ya pale, fasaida ala jabali Abi Qubais, akapanda Nabii Ibrahim katika mlima wa Abi Qubais. Waltafata sharqan wa gharba, shimalan wa januba, akageuka kulia kushoto, mashariki magharibi, kaskazini kusini. Akasema ana Nabii Ibrahim anatangaza sasa katika Jabal Abi Qubais habari ya hija, inna rabbakum qad bana lakum baitan wa farada alaykum alhajja ala faajibu rabbakum, hakika ya Mola wenu amekujengeni nyumba na amekufaradhishieni ibada ya hija. Jamani, hebu muitikieni Mola wenu. Ndio mpaka leo vizazi vizazi na vizazi, vijukuu na vitukuu vinaelekea Makka. Wito huu wa Mungu kumwambia Nabii Ibrahim hautokatika ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka kiyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi wahda wa sadaqa wa ada wa nasara abada wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Amma ba'du, ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna
Seyfullah Online TV, elimika, badilika.